Kwanza kabisa ni kwamba ni miaka 7 sasa tangu uko mbunge wa jimbo la Tabora Kaskazini, na tamani kujua hali ikoje katika jimbo lako kwa sasa.
Kisiasa, mtangazaji, hali ya jimbo ni nzuri, amini kama ilivyo nchi nzima, kuna amani chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, tunaenda vizuri. Na jimboni hakuna misonge misonge, watu wanajua kwamba kuna mbunge na sio mbunge huyu tu, lakini majimbo yote tunafanya kazi. Chama cha Mapinduzi kina taaluma nzuri, kina kanuni kwamba wabunge walio viongozi walioko madarakani wapewe muda wa kutimiza wajibu wao na ahadi zao mpaka baada ya kipindi chao cha miaka 5. Kwa hiyo jimboni kumetulia.
Sawa, wana Uyui wanatamani pia kujua hata miradi ambayo inatekelezwa katika jimbo lako la Tabora Kaskazini, na kwa ujumla kumekuwa na ukitaja kwa alama za Rais Samia Suluhu Hassan, na mara nyingi sana umekuwa ukitaja. Natamani kujua hivi ni kwa nini ni alama za Rais Samia Suluhu Hassan?
Ni kweli kila chama kina nia tu ya kukamata dola. Kwa hiyo ili kukamata dola, Mama Samia Suluhu Hassan anatupenda sana wananchi wake na yupo katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo nia yake kubwa ni kuleta maendeleo kwa wananchi huku chini mpaka juu. Kwa hiyo tuna malengo yetu na tunasema tuna jambo letu Chama cha Mapinduzi. Kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi tuna mambo 7 karibu ambayo ni lazima tuyatekeleze ili tujiuze tena mwaka 2025. Mambo ni afya, elimu, barabara, utawala bora, kilimo, umeme, maji. Hivi vikichochewa kwa wananchi ndio tunasema kwa ujumla tumeleta maendeleo.
Fedha zilizotengwa kutoka kwenye bajeti kuu, Mheshimiwa Mbunge, ni kwamba kutoka pia hata kwenye mfuko wa jimbo zitakwenda kuwanufaishaje sasa au kufanikishaje pia ajenda hizo ambazo umeweza kuzitaja hapo?
Kwanza tukubaliane kwamba Mama Samia Suluhu Hassan amesema analeta hizi hela ziwafikie wananchi. Na atakayezigusa kwa faida yake mwenyewe atajua rangi za Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo jimbo la Tabora Kaskazini kwenye afya, tulipoingia madarakani sisi hatukuwa na kituo cha afya hata kimoja. Kituo kimoja kimechakachakaa sana pale Upuge. Lakini leo tuna vituo karibu 4. Pale Upuge kimekarabatiwa kwa shilingi milioni 500, lakini pia Lolanguru tumejenga kituo kwa shilingi milioni 500, na Usagari tunajenga kituo, lakini pia Shetage tunajenga kituo. Lakini pia ikumbuke kwamba serikali imetoa bilioni 3 kujenga hospitali ya wilaya ambayo haikuwepo kabisa.
Umesema kuhusiana na bilioni 3 kuhusiana na kituo cha afya, amini hospitali, lakini pia kituo cha afya ni kama hakikuwepo kabisa. Maana ni tangu 2015.
Ndio.
Mpaka sasa hivi. Sawa. Uzuri fedha hizo zitakwenda kuwanufaisha pia na wananchi. Na utekelezaji wake umefika kiwango gani mpaka sasa hivi mheshimiwa?
Hospitali ya wilaya inafanya kazi. Kituo cha afya Upuge kinafanya kazi. Kituo cha Lolanguru karibu kinafanya kazi kwa sababu majengo yamekamilika, lakini pia kuna kituo cha afya cha Mabama ambacho nacho kimekamilika. Lakini kuna kituo cha afya cha Migungumalo ambayo ni kata ya Usagari ambacho ni historia ya marehemu Benjamin Mkapa. Na tutakiita hivyo kwa sababu yeye ndio alikwenda kufungua zahanati ndogo mwaka 97, halafu akasema kituo hiki ni kidogo, tutajenga hospitali kubwa, kituo cha afya. Na mimi nilipoingia madarakani tulifuatilia hivyo, na nimeshamwomba rais mara 3, Rais Magufuli, lakini pia Rais Samia Suluhu Hassan na Rais Benjamin Mkapa mwenyewe, tukimalizia kituo kile. Lakini Mheshimiwa Rais wa sasa amekubali kumalizia kituo kile. Kwa hiyo vituo hivi vinne vyote ni vya mkakati.
Sasa kuhusiana na bajeti pia, kwa sababu ajenda hizi 7 zote kilimo pia kipo kwenye hizi ajenda za ilani ya Chama cha Mapinduzi. Bilioni 900 kwenye kilimo na ruzuku yake, ile ruzuku ya mbolea bilioni 150, kama jimbo mmeweza kunufaikaje pia?
Kwanza nakushukuru sana mtangazaji kwa kuwa na hamu ya kujua bajeti yetu ya mwaka huu. Bajeti ya miaka yote ilikuwa izidi shilingi bilioni 290. Haizidi.
Bajeti yote ya mwaka mzima.
Miaka yote iliyopita. Lakini mwaka huu serikali ya awamu ya 6 imeweka bilioni 900 karibu trilioni 1 kwenye bajeti ya kilimo. Na sababu kubwa ni kilimo kiwe cha kibiashara na kilimo kiwanufaishe wakulima wadogo wadogo, lakini pia wakulima wakubwa. Tuna mambo mengi. Tunaanzisha pia mashamba ya pamoja, ni block farms ambazo serikali italima alafu itakabidhi vijana wafanye wao wenyewe, alafu mazao yatakuwa ya kwao, wataiuzia serikali, watauzia wananchi wengine. Lakini pia kuhusu ruzuku. Duniani kote, mtangazaji, ruzuku huwa inatolewa na serikali zote. Sisi tulikuwa tunatoa ruzuku kwa mpango ambao haueleweki vizuri, lakini sasa tumeweka shilingi bilioni 150 katika bajeti hii iwe kwa ajili ya ruzuku ya mbolea. Pembejeo hizi mbolea zilikuwa zinauzwa kwa shilingi kuanzia 150,000 na kuendelea. Lakini sasa baada ya kuweka ruzuku hiyo ya bilioni 150, kila mkulima ana haki ya kupata mbolea kwa mfuko mmoja kutoka shilingi 150,000 mpaka shilingi 70,000. Na ukijiandikisha tu unapewa kupuni ya kwenda kununua wewe mwenyewe mbolea kwa mpango maalum kwa shilingi 70,000. Hii ina maana gani? Itakuza tija kwa wakulima, lakini itakuza tija ya mazao katika mashamba yetu.
Kipindi cha awali kabla ya ruzuku, wananchi pia walikuwa wanapata tabu sana kuhusiana na masuala mazima ya mbolea, lakini sasa hivi wamekuja kupata ruzuku. Unadhani pengine kilimo kwa jimbo lako kitakwenda kukua kwa namna gani ile ikiwe ni kilimo cha biashara na chenye tija?
Kwanza nikwambie tu wakulima wa Tabora sehemu kubwa ni wanalima tumbaku, ambao ni kilimo cha biashara. Na huko nyuma tumbaku tulikuwa tunakopeshwa kwa bei hiyo ya juu tuliyosema ya 150,000. Lakini wakulima wa tumbaku mwaka huu pia wamo katika mpango wa kupata tumbaku kwa shilingi 70,000 kwa mfuko, ambao tayari imeshawapa nafuu kubwa sana ya kupembejeo za kilimo. Kwa hiyo na bahati nzuri sana Tabora, mkoa wa Tabora huwezi kuongea kilimo ukaacha kutaja tumbaku ambao ndio zao la biashara. Tumbaku, 60% ya tumbaku yote inayolimwa Tanzania inalimwa tumbaku, inalimwa hapa Tabora.
Tabora.
Lakini 60% ya tumbaku yote inayolimwa Tabora inalimwa katika jimbo la Tabora Kaskazini na Ulyankulu.
Kwa maana hiyo soko litakwenda kukua zaidi kutokana na hii ruzuku.
Wananchi watafaidika sana kwa sababu ya umepunguza gharama ya matumizi ya mbolea kutoka 0% mpaka 50%. Ndio.
Manake kwenye hizi fedha za ruzuku pia ama hii bajeti ya kwenye kilimo, manake ni kuhusiana na hata yale mabwawa ya umwagiliaji.
Ndio.
Kwa jimbo la Tabora pia tamani kujua majiba yale mabwawa ya umwagiliaji, kwa sababu maeneo mengi kumekuwa na changamoto ya mvua kutokunyesha, lakini pia wananchi wamekuwa wakipata tabu.
Katika hela hizo bilioni 900 na kuna mpango wa umwagiliaji. Na hapa katika mkoa wetu wa Tabora tumefaidika, tunajenga bwawa kubwa la umwagiliaji pale Goweko. Kata ya jimbo la Igalula, ambako ni bwawa la mfano kwa kuanzia. Tumepeleka mabwawa mengine mkoa wa Iringa kule, tulifuata maeneo ambayo maji yanaweza kukusanywa na kama mabwawa ya kumwagilia. Kwa kuanzia mkoa wa Tabora utafaidika na bwawa hilo la Goweko.
Lakini kwa ujenzi wa vyumba vya madarasa pia tunajua kwa wilaya ya Uyui tu kuna takriban ya wanafunzi ambao wanatarajiwa kuingia kidato cha kwanza mwakani ni kama 11,000, yani ni zaidi ya 11,000 pia, kwa sababu kwa mujibu wa mkurugenzi wa pale Mr. Magaro alisema kwamba ni zaidi ya wanafunzi 11,000 ambao watanufaika na elimu ya kidato cha kwanza. Kwa hiyo madarasa pia yanahitajika. Vyumba vya madarasa kwa sasa hivi kwa jimbo la Tabora Kaskazini na ujenzi wake pia bajeti imeshawekwa tayari. Ukoje mpaka sasa hivi?
Mtangazaji, tuanzie tu kuna nini Tabora Kaskazini. Kwanza kuna shule za sekondari 17. Tuna kata 19, kwa kila kata ina sekondari. Lakini pia tuna shule za upili wa juu mbili, yani form 5 na form 6 mbili ya Idete na Ndono. Lakini vile vile tuna kituo kikuu cha VETA. Na hiki lazima nikiongelee kidogo. Kituo hiki kikubwa cha VETA kina umuhimu sana kwetu. Na vyote havikuwepo kabla mimi kuingia madarakani, kabla ya awamu ya 6 hii na ya 5 kuingia madarakani, vitu vyote hivi havikuwepo. Matokeo yake ni makubwa sana, yanaleta hamasa vijijini, inaleta mzunguko wa hela vijijini. Baada ya VETA kukamilika hii, vijana wameweza kwa sekondari hizi 17 watabaki vijijini, watasoma, watajiajiri vijijini, watakaoendelea na form 5 na form 6 wataendelea.
Yeah.
Lakini maana yake nini? Baada ya kusoma VETA watajifunza ufundi mbalimbali wa magari, wa ujenzi, ufundi mbao. Sasa hivi ukienda kijijini kule ukaribikiwa na gari, unapiga simu mjini, fundi aje atengeneze gari yako, halafu aondoke na hela. Unataka kujenga nyumba utie umeme kule, mtafute fundi mjini aje afunge umeme, akipata hela aondoke nazo. Baada ya hiki kituo cha VETA ambacho nilimwomba Mheshimiwa Rais na ukubali na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu anakimalizia, tutakuwa na mafundi vijijini ambao wamesoma na kuelewa elimu yao, ambao watapata hela, na hela hizo sasa zitatumika baada ya mtu kwenda mjini kutafuta hela, hela zitapatikana mjini. Lakini haitoshi, tumepata madarasa 72 kwenye zile hela za kwanza za tozo.
Yeah.
Na madarasa yale yamejengwa yamekamilika, lakini hivi karibuni Mheshimiwa Rais ametoa tena hela za madarasa 43. Kwa ujumla wilaya ya Uyui tumepata shilingi bilioni 1 na milioni 860. Ni hela nyingi sana.
Kwa madarasa 93 yale.
Ya wilaya nzima.
Ndio.